Sana kwa kutupatia muktasari wa jinsi mambo yalivyo katika kaunti ya Kakamega, na tutakuwa tunaendelea kufuatilia matukio hayo katika maeneo mbalimbali. Naarifiwa kwamba Ray Muthe amekita kambi katika eneo la Kawangware. Sijui kama anatupata vyema, atupatie taswira ya jinsi mambo yalivyo huko.
Hujambo Hadia, tunakuja kwako kutoka Kawangware, eneo la Deliverance, na utaniruhusu niweze kuzungumza kwa lugha ya Kizungu ili niweze kueleweka kwa urahisi. 35 years ago, on a day like this in 1990, the government oversaw the arrest of over 1,000 youth who were agitating for the multi-party democracy in this country. And now today, we are here to try and find out what exactly is the push for this year's Saba Saba. And I'm joined here by some of the youth we found here. Just before we speak to them, is that the roads coming here were quite clean on and onto this area of Kawangware, right here in Deliverance. The roads were quite clean because, I mean, there was no traffic, unusual, which is very unusual of Nairobi. Of course, coming here, there was very little movement. We came all the way from Ngong Road. Ngong Road was quite clean as well. And so now we want to hear from the youths here on why they have not really turned up for the protest, because we have seen police barricading parts of the entry into the CBD and exits of the CBD as well. So we want to understand, tuambie jina lako na utuambie msukumo wako wa Saba Saba mwaka huu ni nini?
Sawa, mimi naitwa Abdulaziz. Msukumo Saba Saba ni tumekosa kazi hapa hivi Kawangware. Hatuna kazi si kama wana bodaboda. Sasa sisi tunahangaika hapa, kazi hatuna. Unaona? Na hapa hivi inafaa tusimame tu mkutano moja. Vijana wetu bana wanataka kazi, unaona?
Tunataka kazi.
Kazi ndio kitu ya maana.
Tunataka kazi. Huyu jamaa alete kazi.
Sisi wote kazi tu ndio kitu ya maana.
Na unahisi kwamba wanasiasa wametokea wakasema kwamba, kama mwanasiasa wa Lang'ata alitokea jana akasema kwamba vijana wanatumika na wanasiasa katika kufanya mambo ya kama kule kuwa goons. Unaonaje kuhusu jambo hilo?
Sisi sasa tunaona hawa goons wametumwa, sisi ni wale sisi tunataka kazi. Na sisi ni one time, na sisi kazi pekee yake tunataka. Hao wengine wa goons hata tunamalizana nao hapa Kawangware. Kama kwa Kawangware tunamalizana nao. Kama yuko huku one time ni mbele mbele, kazi tunataka tu siku zote.
Naomba nizungumze jina lako na kazi yako leo. Naona wewe ni mtu wa bodaboda, kazi yako imeathirika lini, vipi leo?
Yeah, mimi kwa majina naitwa Top Shota. Mimi ni mtu wa bodaboda. Nimeathirika sana kama mwana bodaboda hii mtaa Kawangware. Sijafanya kazi leo, hata sijui familia itakula nini bana. Huyu jamaa ajikaze, asukume kazi ikuje. Tuache hii maandamano ndo tuendelee. Unaona vijana hatuna kazi, that's why kila saa unaona ni maandamano, kila mtu ako kwa street.
Tuishi kwa amani.
One time, one time, unaona?
Tuishi kwa amani.
Juma lililopita tuliona kwamba vijana walikuwa wanatumia bodaboda, na majuma mawili pia yaliyopita vijana walikuwa wanatumia bodaboda kubeba wale vijana ambao walikuwa wanasemekana ni goons kwenda kuharibu biashara. Ni ukweli ama ni
Hiyo ni uongo. Hakuna bodaboda yoyote ilitumika kubeba goons. Hiyo ni rongo hiyo. Wana bodaboda hii mtaa wanafanya kazi, wanatafutia familia zao, hawana hiyo time ya kwenda kuzunguka huko na hakuna kazi wanapewa.
Zilikuwa zimechomwa.
Unaona? So hiyo bodaboda inatumika kufanya kazi.
sawa? Your message to the Gen Z and to the people participating in the protests today and the political class of this country.
We want to work.
Okay, my message is let's participate in this protest, but ikuwe maandamano ya amani, one time.
Lakini tunataka kazi, kazi, kazi.
Tunataka kazi. That's why tunakuja maandamano.
Apatie watu kila mtu kazi, kazi ndio kitu ya maana.
Kazi lazima.
One time, kazi ndio kitu ya maana.
Bila kazi tutaandamana mpaka miaka iishe.
All right. There you have it. That is the situation here in Kawangware. Business is moving as usual. We saw a bit of traffic disruption, of course, from the police roadblocks that have been mounted outside the CBD, heading over to here, all the way from Ngong Road, just around Nairobi Funeral Home. Cars were being turned back from Mbagathi to turn back round the roundabouts of KMTC back to Mbagathi, and other cars were being allowed to go on Ngong Road. But as it were, cars are not being allowed to move past that roadblock all the way to Valley Road and to the CBD. But that is pretty much the situation here at Kawangware. We'll be doing a spot check here. Most businesses look like they are going on as usual, except for a few here and there which are closed. But generally, the situation is as is. We've seen a lot of youth around here, most of them boda boda operators, unable to operate because there's not a flow of traffic, there's no flow of people. A lot of hardwares, butcheries, and even clubs here are closed. And pretty much that is the effect of these demonstrations. We have not seen any tear gas being hurled. We have not seen any kind of Police officers patrolling these areas. But just as you exit the CBD from the Junction Mall all the way to here where we are standing, there was no police presence as much. But on the roundabouts and most of the exit and entries to town, there was a lot of police presence, Hadia.
Asante sana Raymond Mudhe akiwa anatupatia taswira ya jinsi mambo yalivyo katika eneo la